Kusema hakuna dawa, there are enough drugs. Na ningeomba officers wetu katika department ya health, I'll personally ensure kwamba kabla dawa ijaenda kwa level 2, level 3, kabla dawa ijaenda kwa dispensary ama ijaenda kwa health center, ningeomba kwamba we get the chairs of those committees na those officers that are in charges on those particular hospitals waje hapa, tunakuwa tunapeana hiyo madawa, tutakuwa napea kwa those respective officers, so that hii mambo ya madawa ati mtu amepeleka. I've seen very expensive drugs hapa ambayo haikuwa inapea. Initially walikuwa wanaleta tu Panadol and very funny drugs. I've seen very very expensive drugs ambayo imeletwa hapa. Kwa hivyo ningeomba officers wetu, and tumeweka network juu sana, na mimi sitaki ionekane kwamba tunahusiana uoga, lakini hii madawa yenye imeletwa wananchi na hii ukora yenye inafanyika hapa, ati mtu amepewa madawa badala apeleke Chemichemi ama Kituamba ama Nasianda, ama apeleke kule juu na Beki, ama apeleke kule Kapkoi, ama apeleke kule Matunda, ama apeleke kule Motosiet, mtu anaenda anafanya ujanja. And let it be very clear, as the chair of all sub county hospitals, tutahakikisha kwamba anybody mwenye atakuwa anafanya ujanja kama hiyo, kindly, I think the heads will roll, heads will roll, kuhakikisha kwamba hiyo mchezo tutakubaliana nayo, kwamba wacha madawa jinsi ambavyo imeletwa iende kwa those respective facilities, watu wetu watibiwe ili tuweze kusonga mbele as a society.
We have some seven spokes, of which we received a consignment of drugs yesterday worth 4.296800 million, of which I think you visited the store and I think you have photos in regard to them. In addition to that, we have a workforce, though we have shortages, but basically we are trying as much as possible to have service.